Kila namna ambayo unataka Mungu afanye kwako kupitia watu, wewe kubali kufanya kwanza kwa namna hiyo kwa ajili ya watu. Wale watu watakapokuwa mioyo yao inafurahi, itakapokuwa mioyo yao inachangamka na wakimshukuru Mungu kwa ajili yako, kuinuliwa kwa ajili yao au juu yao kwa ajili ya hilo jambo, Mungu wakati huo huo atakuwa anafungua milango na baraka zaidi kwa ajili ya watu. Atakuwa anafungua milango mingine zaidi ya watu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Mungu huwezi ukamumock, huwezi ukamtania, huwezi ukamfanyia mocking, huwezi ukamtania ukasema Mungu bwana, mimi nataka tu ainue watu juu yangu anifanyie kitu fulani, alafu wewe hauko tayari. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Maanake hata ule wakati ambao unatamani watu waje kwenye maisha yako watakaofanya vitu ambavyo vitakavyofurahisha maisha yako, kama wewe hauko tayari kutoa tabasamu kwa ajili ya maisha ya watu wengine, Mungu aweza kainua watu watakao kupa tabasamu, kwa sababu kama unapanda machozi kwenye maisha ya watu, hakuna namna ambayo Mungu atainua watu watakao kupandia furaha au watakao kufanya uvune furaha, na badala yake atakuinulia watakuinulia watu ambao wanakufanya pia utoe machozi. Kuna methali inasema whatever goes around comes around. Hii ni misemo na ni methali ambayo iko halisi kabisa, na hata maandiko yanaiprove kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwamba chochote kile ambacho unachokifanya cha mfanano ule ule ndicho ambacho utakachofanyiwa. Lakini pia hata neno la Mungu pia linaongeza kwa kusema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile kile cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa ndicho ambacho watu watakachowapimia vifuani mwenu. Maanake ukitaka Mungu ainue watu watakao kufanya vitu na maisha yako, watakao kupa vitu kwenye maisha yako, lazima na wewe uwapimie watu kwa kipimo hicho hicho, kwamba ufanyike baraka pia kwa watu wengine na kutokea kwa watu hao wengine, na wewe pia Mungu atainua watu, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna.